Maji. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu amesema kuwa serikali iko tayari kwa mitihani ya kitaifa inayotarajiwa wiki kesho na kuwa imetenga rasilimali za kutosha kuhakikisha kuwa watakaosimamia na kusahihisha mitihani hiyo watakuwa katika mazingira bora na watalipwa kwa muda unaofaa. Haya yanawadia huku kamati ya bunge kuhusu elimu ikikashifu hatua ya tume ya kuajiri walimu nchini TSC kuwasimamisha kazi walimu wasio wenyeji katika eneo la kaskazini mashariki walioomba kuhamishwa kutokana na ukosefu wa usalama unaohatarisha maisha yao katika eneo hilo. Vincent Oduor anaarifu.
Wanafunzi wanapojiandaa kufanya mitihani ya kitaifa ya shule ya sekondari na msingi mwezi wa Novemba mwaka huu, Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu ameshikilia kuwa kutakuwa na mazingira bora kwa watakaosimamia mitihani hiyo.
And that is why we have increased the marking centers from 35 to 40, so that they have enough space, a good food, and also that this year we are going to pay our examiners in good time.
Wizara ya Elimu itaweka mikakati itakayodhibiti na kuzuia wizi wa mitihani.
And we have even been able to increase the number of containers this year, the distribution centers, so that the center managers will be able to get the exam papers from the nearest place possible in order for us to be able to avoid that exposure, which was giving us a little bit of headache.
Miaka ya awali kumekuwa na lalama za wasahihishaji na wasimamizi wa mitihani kudai marupurupu yao siku kadhaa baada ya kazi, wengine wakitishia kususia kazi njiani. Waziri anasema hayo yamekabiliwa mwaka huu.
Are beyond.
Wakati huo huo, walimu wasio wenyeji katika eneo la kaskazini mwa Kenya walifika mbele ya kamati ya bunge la kitaifa kuhusu elimu kutaka iwasaidie baada ya tume ya kuajiri walimu TSC kuachisha kazi baada ya wao kuomba kupewa uhamisho kutoka eneo hilo kutokana na ukosefu wa usalama unaotishia maisha yao, ubaguzi na changamoto za usafiri.
The interdictions be revoked because they claim we deserted duty, and we didn't desert duty because of our own willingness. It was a pressure from what we had gone through. Number two, we will also like our salaries be reinstated.
TSC imewasimamisha kazi walimu wasio wenyeji 129 kati ya walimu wasiokuwa wenyeji 223 waliopiga kambi katika makao makuu ya TSC jijini Nairobi kulalamikia hali yao. Vincent Oduor, NTV.